Hello guys, tumerudi tena, karibuni channel ya Mama Gift and Kamacha. Msisahau kubonyesha hiyo nyekundu, hiyo kengele, mfinye, mcomment na mlike. Tunawapenda sana, tunawapenda sana. Dadangu, karibu karibu tena.
Asante. Sasa kwani tulikuwa tunaenda chama saa ngapi?
Sasa tunaenda.
Oh, mambo. Huyu ni memba, ni mgeni kwa chama?
Pana, ni fani wetu pia, kuna shida fulani. Ama ameniambia amekuwa akipigia mpatane mpatane.
Ah, kuna ule mwenye alikuwa ananipigia na niambia ametoka Saudi, sijui kuna nini. Mimi najua sasa watu wanapiga masimu wakiwa wengi, hata sifuatiliangi. Kama ni uwe, ni wewe.
Oh, ni
Huyu ndio wewe wa Ukambani.
huyo wa Makueni mwenye pesa yake ilikuliwa.
Oh. Oh, unajua alinipigianga masimu sijui mara kama nne. Mimi nikaona tu, unajua watu wanashinda wakitupigia masimu akituambia tutakutana tutakutana na hawakujangi.
Eh, sasa ndio huyu
Ah, karibu sana dada yangu.
Asante.
sasa anaitwa dada Monica.
Mhm.
Sasa imekuwa akituma pesa ya kwanza mamake akakula, ya pili rafiki yake akamuingiza chama ya 10,000 kila mwezi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hebu watoto wanyamaze. Watoto wachana watoto.
Watoto wanapiga kelele. Unajua mimi sipendangi, sijazoea na kukaa na watoto. Ndio naonanga hata kale kazawadi kangu nilikuwa na wachana kwa nyumba, mimi sinaenda zangu. Hakuna makelele sana.
Lakini unajua wewe hujazoea maisha ya watu wengi hapa ni pipeline, watu ni wengi, watoto ni wengi, hata hujaona mapunda, kuna makuku, kuna mang'ombe. Hii pipeline iko na kila kitu, eh?
Ndio naona place kama hizo mimi siwezi.
Sasa unajua mimi nimeishi nao sana kabla sijamia utawala, nimeishi nao watu sana.
Yaani hizo place siwezanangi.
Sasa wewe tulia tu dadangu.
Aha.
Sasa dada yetu amekuwa na shida, pesa ikakuliwa na mzazi, pesa anatuma mamake, baadaye muinvest, ana invest kwa mandugu zake.
Mm. Mm. Mhm.
Halafu kuna huyu mwingine dada yetu mwingine, tutumuite tu dada yetu juu siwezi sema ni mkora ama ni nini. Akakuwa rafiki yake, akakuwa anamtumia 10,000 kila mwezi
Ya nini sasa?
ya chama.
Oh, mhm.
Akuelezee sasa.
Mhm.
Kuna rafiki yangu, mi nilikuwa nafanya kazi Saudia. I think nilikupigia simu nikakuelezea.
Mimi ulinipigia sasa, ni kile kitu nataka kujua. Sasa huyo beste yako ulikuwa unamtumia, ndio niambia natumia beste yako pesa na umerudi hawataki kukupea pesa. Sasa hujampatana na yeye tena.
Mi sijampata, ile nafanya nampigia simu, time ingine ananiblock, nikikuja nipata amefungua, napiga, achukui. Nikienda mahali tulikuwa tunaishi naambiwa anarudi usiku, sasa mi sijamuona.
Na ni wa kwenu kutoka nyumbani ushago.
Hapana, tumejuania hapa Nairobi.
Ni mtu amejuania hapa, si ati ni mtu.
We, kumbe hizi mambo ni riri venye nilikuwa naona tu watu wakisema amekuliwa pesa, kumbe ni ukweli.
Mwambie kazi, naona tukipea ndugu yako watchdog.
Sasa umempigia simu achukui, alafu anazima.
Achukui, anazima
Lakini uzuri simu iko on. Au atatrakiwa tu.
simu iko sometimes iko on. Na kuna ingine ya bwanake pia, hata nilipea Mama Gift.
Amenipea, nitakuonyesha 20. Sasa huyu, si ati wakuwa wanaongea, wamekuwa wakiongea.
Marafiki.
Usifinye tu hapa kando hivi na nyama zangu. Kifinya hapa hivi ni hivyo inakwanga na siri. Kuna amemwonyesha huyu mahali walikuwa wanaishi hapo tu pale kwa ile plot. Lakini huyu akienda hapo anapata hayupo, anaambiwa anakujanga usiku. Akienda usiku anapata amefunga. Sasa hajui kama amejifungia kwa nyumba ama kwa jama ameweka mtu amsipaie huyu akikuja.
Na wewe huyu amekuonyesha evidence, hakika alikuwa anatuma pesa.
Message zote ako nazo hapa amenionyesha.
Kuna message.
Oh. What?
Ako na message 18. Hiyo ni 180.
Kwa hivyo hiyo ni 180.
Yes, 180,000.
Uwi. More than mtu amekula pesa ya mwingine hiyo yote. We, hii kesi ni ngumu.
Sasa huyu dada yetu namuona hapa anaishi kwa kazini yake na ni kijana na ameoa.
Na
Sasa wamempea tu mahali pa kulala. Sasa ananiambia hata mahali pa kulala ni shida. Watoto wameachia mamake nyumbani. Sasa ameniambia leo anataka tu mama ampatie pesa kiasi, atafute kanyumba akae na watoto wake, akijua venye atarudi kwenda kazi. Sasa hebu niambie, yani dada yetu ako na stress.
ati huyu mama ampatie pesa kiasi, kwa sure atampatia. Kama mtu alikuwa anatumiwa pesa na hata saizi simu apokei, anazima akifungua.
Mara ya kwanza alikuwa anapokea, akamwambia niko tu hapa, anampeleka hivi, anampeleka hivi.
Mbona venye huyu amesema amekuja, mbona sasa achukui?
Sasa achukui simu zake.
Na wewe tangu kuja umekaa muda gani tangu kuja sasa hivi?
Nilikaa wiki moja nikaenda nyumbani nikapata pia mamangu nilikuwa namtumia pesa, hata yeye hajaniwekea. Sasa nikaona nirudi nione kama huyo atanipea.
Haki hapana, nyamaza. Usijali dada.
Pole Monica, usijali.
Usijali, usijali, mambo itakuwa tu sawa.
Jasho yako lazima itarudi.
We, hiyo haki ni ngumu.
Sawa?
Unaona jinsi kuliwa hiyo pesa yote.
Haki ukiamini rafiki. Alafu sasa contract yake ilikuwa imeisha.
Iliisha, nilimaliza miaka 2 tena nikarenew ingine ya mwaka mmoja.
Haki uking'ang'ana ujitoe kwa shida. Na una kabiashara kote kenye ulikuwa uliwacha kama umeanzisha.
Sina kitu, sina mbele wala nyuma.
Unasikia alikuwa anatumia mamake pesa, akajengea ndugu yake, akaanza kusomesha watu wa ndugu yake wenye wako secondary. Na huyu wako primary hawashughulikiwi na ni shule ya serikali, ati hata ile 100 ya chakula mamake alipi pale shule.
Hebu nikuulize, ati mamaka anajengea brother yake na watoto wa huyu hawaendi shule?
Na brother yake wako secondary amewalipia school fees. Sasa huyu akiongea anaambiwa si hao watoto ni wa ndugu yako.
Yeah.
Ati wako akifika hapo tutajua venye tutafanya. Amenielezea hivi kitu kuna uchungu.
Sana.
Hai, wazazi tunakosea watoto, wazazi tunakosea watoto.
Sasa huyu mama saizi anakuona aje kama umerudi, hauna watoto hawajaenda shule, hauna chochote. Sasa anasema nini? Yeye mama yake amesema nini?
Mamangu ameniambia kama siwezi sikiza vile ameniambia yeye ndiye amenizaa na nitoke niende.
Guy.
Kama anakuja na watoto ajue, hata ameniambia ametoroka, ameacha watoto, lazima atakuja kuanza aje maisha.
Sijui.
We, mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, itabidi tu pale comment section watasema venye tutasaidia huyu dada. Ile kitu naweza mimi msaidia ni labda tutamsaidia kutafuta huyu rafiki yake, ndio tutamtafuta. Lakini sasa uko na hiyo pesa ako nayo, juu kama angekuwa nayo sasa angekuwa cha mkutana naye ampatie pesa yake.
Hapana, unajua atakishashikwa pale Mama Zawadi, akipelekwa pale ndani, si ako na evidence eh? Atatoa. Hata kama atajitetea, atajua venye atamlipa pesa yake.
Lakini hivyo ni vibaya.
Huyu akitafuta, juu ameniambia yako ready kufanya kazi yoyote. Akitafuta venye atapata kazi, pia tumsaidie kupata ile pesa. Juu ananiambia hana mtu yoyote, marafiki wamemkimbia.
Na sasa kwa kazini yako na kazini yako mmejaribu kwenda na yeye kutafuta huyu mama.
Hatujaenda. Ananiambia tu mimi ndio namjua, mimi ndio nilikuwa namtumia pesa, kwa hivyo mimi nijue vile nitafanya.
We, unajua sasa saizi hata najua mama yako saizi anaongea na hivyo venye anakuongelesha juu amekuja kugundua pia kuna mtu mwingine alikuwa anatumia nini?
Ndio maana nikawatafuta.
Pesa. Unajua sasa alikuwa anataka labda ya kulange peke yake. Sasa kumbe tena kuna mwingine alikuwa anatumiwa nini? Pesa. Lakini pia mama yako sio mzazi mzuri. Unawezaje kuwa kama umewacha watoto na watoto hatajawalipia school fees, amekula school fees tena anajengea brother yako. Sasa kwani wewe alafu bwana yako juu ulikuwa
Na huku unatumiwa picha za watoto ama ukaongea na watoto kwa video call ama nini?
uwauliza ama wako shule.
Mamangu anatumia simu katululu, hana simu ya smartphone.
So ulikuwa unaongea tu na watoto tu salamu tu.
Salamu tu.
Na waulizi pia wewe kama wanaenda shule ama hata naweza waambia tu mumwambie mnaendanga. Hey.
Haki, watu ni wabaya.
We, hivyo nayo.
Kama wazazi wenye ametuzaa wanatufanyia hivi na marafiki je?
Unajua mimi nimetoka kikazi mbio mbio. Nikikuja tu ndio tuende chama, kumbe we. Unajua mimi amekuwa akinipigianga simu but sikuwa na shughuli. Unajua watu wanapigianga simu wengi, wengine wanakuambia oh, Kamacha nataka tukutane, oh nataka kukutana na Mama Gift. Nana kitu ya maana ya kufanya nini? Ya kutuambia. Mwingine unakumbuka mwingine alituweka pale pending kwa hoteli tukakaa hapo kama mafala.
Ule mwenye alikuwa analia ati ako na shida anataka kusaidiwa. Na hata niwaambie, si ati tuko desperate. Hii channel tufungua kwa sababu ya nyinyi kusaidiana sisi. Ile time tuko nao kidogo, tuna squeeze ndio tupate chance ya kusaidiana, lakini wengine wana take inaitwa for granted ama
Tuko na kazi bwana. Advantage. Mimi sitaki kuja kuongea kitu yenye sielewi, mimi sijui wanaitwa for granted.
hata usijiume ulimi, usijiume na ulimi.
Yaani wanachukulia advantage hapo, mtu anaona ni kama sisi hatuna kazi. Tuko na kazi bwana, eh?
Kuna kazi, we are very busy.
Hai. We are very busy, ready class working material.
Tafadhali. Tafadhali. Sasa hebu muendelee kucomment hapo tujue venye tutasaidia huyu dada yetu. Hiyo comment zenu ndio zitatusaidia. Pia ako na evidence, tunaenda mpaka pale polisi, tutachukua OB, tutajua venye huyo mama atapatikana, tujue labda anaweza kuwa amekula hii pesa ya huyu msichana, ama ikuwe pia hao mama wengine wenye walikuwa nao chama, lakini akwambia, si ndio?
Wawaite ama hawakutoa, lakini hajaambia huyu kama hawajamtolea. Unajua angekuwa amekwambia wale wengine hawajatoa, hiyo ingekuwa ni kesi nyingine. Omupati kukwambia kama walitoa ama hawakutoa.
Yes.
Yeye ndiye anafuata futwe, apeane pesa ya wenyewe.
Yes.
Kama haikutolewa tutajua.
Na alikuwa anajua utakuja wakati fulani.
Sasa alikuwa anajua.
Nilimwambia ile time nitakuja na nikuje kuchukua pesa, nikamwambia aniwekee.
Yaani alikuwa anamwamini kama best yake amemweka karibu. Venye tu mtu atakaa tu best yako aone yenyewe ndio tunaweza saidiana kutoka kwa ishi shida. Kumbe pia yeye venye aliona ameenda majuu akaona basi amepata mahali pa kukulia.
Amekulia mahali amepata. Ni kweli.
10,000 kila mwezi kila mwezi.
Ai, wakati alikuwa anakula vizuri.
Hai. Na venye watu wanateseka huko Saudi.
We? Na hii Kenya maisha ni ngumu dadangu. Hii Kenya wenye mko huko nje fanyeni kazi na bidii.
Hai. Watu ni wabaya sana.
Hata ikiwezekana ongezeni ma contract. Hapa Kenya maisha ni ngumu.
Hai.
Eh?
Hey, hata kupata sukuma ni ngumu. Saa hii sukuma ya 10 ni piece 3.
Saizi sasa na juzi nilienda kwa duka kununua ka biscuit ya ka Novita biscuit. Kamekuwa kadogo hivi, hata zawadi wangu akiweka tuine kwa mdomo tunapotelea.
Nakwambia unaenda supermarket vitu za 10,000 unabeba na ile troli ya kushika hivi. Maisha Kenya imekuwa ngumu.
Alafu mwingine anatumia mwingine kama nini, anakaa huko akiwaso akitumia mwingine pesa.
Eh.
Kwani huyu mwanamke ni nani? Ha, hivyo ni vibaya sana. Mtu mwenye ako na watoto.
We ndugu yetu Watchdog itaonekana tutakualika ukuje utusaidie hii kitu.
Lakini pia mzazi wako sio mzuri. Itabidi tu.
Ni wewe wenyewe utafuka hapo mbele na wewe lazima unase hao matapeli. Ai, sawa sawa guys, wacha tuachie hapo. Tutaenda tutakutana na huyo rafiki yake.
Kile kitu yenye iko Mama Gift, kabla hatujawachana, tufanye hivi juu ya chama, wacha tukimbie cha msichana, si kwa ubaya, juu mimi nilikuwa ninakuja siku anajua kama uko hapa.
Eh.
Wacha tukimbie kwanza tumalizane na chama, tukimalizana kabla hujaenda tutaenda tu na wewe, utatungojea hapo nje tumalize mkutano yetu. Tukitoka meeting tutapanga venye ambapo tutaanza kutafuta huyo mama. Namba yake sio mapema Mama Gift. Tutajua sasa. Kwa kazi yako ni mbali wapi hapa Nairobi?
Ni hapa tu, anaishi Kayole.
Naishi Kayole. So kutoka Kayole kukuja atakuwa
Donholm. Kutoka Donholm tutaia tuko pale Donholm, tutamdrop tu hapo Kayole, si mbali.
na pia huyu mwanamke mlijuania huko Kayole ama mlijuania wapi?
Mi nimemjulia kwa plot.
Ai, watu wa Kayole.
Kayole yenyewe. Kayole unajua?
Watu wa Kayole mtatuonyesha mambo. Raundi tumepatikana.
Kayole mjue nyinyi ndio serikali ya Kenya, tafadhali mwache kuhangaisha watu.
Aki tafadhali huyu mumhurumie tu juu sasa saizi kama mama amekula, pia huyu dada mwingine pia naye anataka kula. Sasa huyu mwingine aki tutamsaidia aje? Watoto wamebaki nyumbani, hana mahali pa kuwaweka. Mama yake ndio anamwambia brother yako nimemjengea si nini nini, watoto wake hawajaenda shule na amekuwa kazi. Marafiki wameona ukiwa kazi dada, hakuna vile utawaambia kuwa kazi. Sasa saizi yenyewe tuachie Mungu, tutaomba Mungu atuwezeshe wenyewe.
By kesho jioni tutakuwa tumejua mahali penye tutapata wewe mwanamke. Saa hii weather hii ya Nairobi saa hii turuhusu kuuza ice. Sasa tuko tu pale tushughulike kwa ajili ya dada yetu.
Tabidi tushughulike kwanza,
Tutajitolea pia venye nyinyi mnajitoleanga kusaidia wengine, pia sisi tutajitolea kumsaidia.
hata kama penye tutaweza tutasaidia.
Asanteni sana. Mahali tutaweza.
Yeah.
Asanteni, tunawapenda sana na Mungu awabariki.
Bye.
Bye.
Hatuna.